Kipchumba Murkomen alikuwa mmoja wa watetezi sugu wa serikali ya Jubilee na shabiki mkubwa wa Rais Uhuru Kenyatta, lakini tangu abanduliwe kutoka wadhifa wa kiongozi wa wengi katika bunge la Senate hajachelea kumrushia cheche za maneno Rais Kenyatta. Je, ni kisasi au ni kupata mwangaza wa kushinikiza utawala bora? Na je, alifaidi kwa vyovyote kandarasi za ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer kabla ya gharika ya tuhuma za ufisadi? Francis Gachuri alizungumza naye katika makala ya Matukio 2020.
Well done.
Mwaka 2020 umekuwa mwaka mgumu sana kwa watu wengi.
Yeah.
Sijui kwako binafsi kama kiongozi, kama seneta, kama mwanasiasa, mwaka huu umekuwa aje kwako?
Haijabagua ule mwenye ako kwa ofisi ama yule ambaye ni mwananchi wa kawaida, ingawa kusema kweli ni mwananchi wa kawaida ameumia zaidi kwa sababu hana hela, haswa wale wanafanya kazi ya kibarua ya kulipwa kila wiki. Wengi wao wameumia sana kwa sababu ya shida hii.
Na ni mwaka vile vile ambao tuliona ukipoteza wadhifa wako kama kiongozi wa wengi katika bunge la seneti. Labda kuna makasiriko, wanasema siku hizi mtaani kuna makasiriko jinsi ulivyopoteza wadhifa wako.
Makasiriko. Kwa kweli niliondolewa ofisi mwaka huu kwa sababu ya msimamo wangu kwa mambo mengi ya kisheria, mengine ya kikatiba, na mengine ya kisiasa, kwa sababu tuliambiwa kwamba ukiwa wewe ni mwandani ama unashirikiana na naibu wa rais hufai kuendelea kuwa katika ofisi. Kuna msimamo ya mambo mbalimbali, mambo ya Mau, mambo nilisimama, mambo ya seneti, mambo ya Arror na Kimwarer ambayo ni mambo ya maendeleo kwa kaunti yangu, mambo ya Nairobi County, transfer of functions, hizo zote ambazo zilichangia. Sina majuto, sisikii ubaya kwamba nilisimama na mambo haya. Tuliondolewa bila kupitia sheria na bado tunangojea ruling ya speaker ya Senate mwaka moja baadaye.
Wakosoaji wako mara nyingi wanasema wakiona ukitoa semi kali, cheche kali kwa serikali na kwa rais, wanasema ni zile wanaita kwa kimombo tantrums, eh? Ni mtu ambaye alikuwa amezoea kitu fulani, mamlaka fulani, nguvu fulani, lakini kwa sababu sasa yameondoka, ndio sababu sasa anajaribu kutafuta njia ya kulipiza kisasi.
Kwa mfano, wanasema nilisimama na counties ambao walikuwa wanapoteza pesa, na sisi counties 25 tukapinga ile mswada ya division of revenue na tuka succeed. Kama hiyo ni tantrums, hiyo ni tantrum nzuri. Yeah, kama hiyo tutaitwa tantrums. Nimesimama na mambo ya kupinga ile impeachment ambayo inakuwa sponsored by the state against the counties na kuvunja vunja ma counties. Kama ni tantrums, ni tantrum nzuri. Wengi wao wenye wangependa niendelee kusifu serikali na kusifu rais hawaelewi kwamba nilitoka ile hiyo mamlaka, sasa ninafanya kazi nyingine. Ukipewa ukuwe opposition, ukiwa backbencher kama mimi, umetoka majority leader, hata wewe sasa sio chairman ya anything. Penye uko fanya jambo. Kama uko kwa kamati fulani, hakikisha umesaidia hiyo kamati kufanya vitu fulani. Kama wewe ni backbencher, hakikisha kwamba Senate kwa debate yake imefanya vizuri.
Wewe binafsi yako ukiuangalia uhusiano kati ya rais na naibu wake uko vipi, na unaweza kurekebika pale ambapo kidogo umeonekana ni kama umezama?
Mimi naona kwamba naibu rais anadhulumiwa na serikali hii na rais mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine naona wakiongea kupitia na simu na nini, so nashindwa kama ni ile wa Nairobi wanaita vipindire, lakini unaona kwamba si uhusiano ambayo vile ilikuwa hapo awali. Mimi kama mwanasiasa siwezi sema hawatafanya kazi pamoja. Hata mimi siwezi sema ati sitafanya kazi na Uhuru Kenyatta tena. Inawezekana.
Wanasema nyufa zimezidi katika chama cha Jubilee.
Yeah.
Ni nini kilitendeka katika chama hicho, na kuna uwezekano wa chama chenyewe kurudi tena kama kilivyokuwa awali, ama kazi kwisha, watu wajipange vinginevyo mwaka ujao na chaguzi zingine zijazo?
Kuna nia ya kuvunja hiyo chama na sidhani kwamba wale ambao wako in control saizi wako na haja ya hii chama ipite ifike hata 2022 ama ipite hapo. Na nia yao ni kuhakikisha kwamba ni njia moja ya kuhakikisha kwamba imekuwa ngumu kwa William Ruto kuwa rais.
Ni mashindano ya kisiasa ya kindani katika Jubilee. So nia yao ni kuvunjavunja chama ndio kusikuwe na gari ambayo tunaweza kutumia kutafuta uongozi, na sidhani itabadilika, lakini ikibadilika itakuwa ni maajabu.
Je, kuna gari lingine mbadala ambalo labda mnaliunda, mnalibuni?
Hivi sasa sisi tunajaribu kutafuta njia ya kuwaeleza wananchi ambao ni wa Jubilee nini inaendelea, nini inatendeka, ni njia gani tunaweza kutafuta uhusiano mzuri ya kuleta watu pamoja, because Jubilee ilikuwa ni ya watu pamoja. Tukishapata maelezo hayo, tutapanga sasa jinsi ambavyo ni meli gani ama gari gani tutaweza kutumia katika safari hiyo.
Kuna mapendekezo ya kubadilisha katiba na kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya kura ya maamuzi mwaka ujao. Je, maoni yako ni yepi? Kwa sababu kwa upande mmoja ni kama mnasema yale mambo mengi ambayo mlikuwa mnataka yaondolewe yameondolewa,
Tunaamini ya kwamba mabadiliko mengi yametendeka katika ile kitabu. Na ile sumu ilikuwa hapo imepunguzwa kwa 80%, imebaki tu sumu ya 20%. Ile imebakia kwetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tumesukuma ile sheria katika bunge ya kuleta multiple choice. Hatutaingia katika ile mtego ambayo tumewekewa kwamba ndio waende no, sisi tubaki yes, tufanye kisiasa. Nia ya wengi wao ni no yes, ndio wao wajisanye kwa yes hapa, sisi tukue no pale, ndio ikuwe sasa mashindano ya kupimana nguvu ya kisiasa. Sisi hatuna na nia hiyo. Siasa yenye tutapimana nguvu tu ni moja, ile ya 2022.
na labda sasa ndio maybe ndio sababu kubwa labda mnaona haina haja kupinga, kwa sababu kuna mtu anasema si mlisema mna watu wa kutosha, si basi muwalete tuone ni nani ana watu wengi.
Yeah. Sisi ni self assured. Hatuna ile inferiority complex ya watu wengine ya kusema oh, lazima uonyeshe uko na watu nini. Tutaonyesha hao kwa 2022. Yeah. Tuliambiwa kwamba ati sisi numbers yetu doesn't matter. Lakini waja tuone hiyo 2022. Including wale ambao saizi wamenyamaza, wanaonekana wako na wao, lakini wako na sisi.
Swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza, kwa nini ulileta fujo sana? Je, kuna labda manufaa yako ya kibinafsi ambayo yalikuwa pale kwenye ile zabuni ya Arror na Kimwarer ambayo unaona labda kwa kusimamishwa kwa mradi huo labda ulikosa kitu kibinafsi?
Kama ni mambo ya ati ningepata pesa, ningekuwa na kandarasi, ningefanya nini, hiyo hapana, kwa sababu mimi sijawahi kuwa na nia ya kufanya hizo makandarasi, hata si wajuani na hawa ma-Italians ni kina nani na nini. Nia yangu tu ni kuhakikisha kwamba tumepigania maendeleo. That is why serikali haija cancel tender ya Arror na Kimwarer. Bado hata ile pesa ililipwa 7 billion kwa contractor bado iko na hawajarudisha, na hiyo contract hawata cancel kwa sababu walikuwa wanataka tu kutafuta njia ya kusimamisha hiyo pesa kwenda kaunti yangu, na kwa bahati mbaya sasa wameumiza watu ambao hawakuwa na makosa.